Wolan, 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 watu wangu bazee. It's your boy JOBU MAKEENS hapa representing 111 code 111 out of 111 code. JOBU MAKEENS in the building. It has been a very very long time, watu wangu manze. Nimewa lost, mni lost watu wangu. Yeah, I'm back with a daily show. Inaitangwa Daily Conquered Bed Show. Lakini nitakuwa na upload ya twice. We'll be taking it twice ama a week, twice a week, sorry. Twice a week manze. And that itakuanga Wednesday and Saturday. Wednesday and Saturday tunakuwa na upload yanga hizi ma daily feeds zangu hapa hivi kibao kibao kibao. It's been a very long time manze. Hey, JOBU wa Ngong in the building manze amepotea. Lakini saa hii yako in the building manze. Msishindwe nimepotelea wapi. Shughuli hapa kule hapa kule hapa kule. Tunabadilisha location 1 2 1 2. Lakini kitu ya muhimu manze, si unajua ni uhai. Whenever you are, juanga uhai ndio ya maana manze. Na tukianza na hii daily show yetu hapa hivi nitango daily feed, nitango daily feed manze, kirausha kinywa, kiamsha kinywa, kitu fresh hapa hivi. Nataka kuwakumbusha vitu mbili tatu ambazo hamjui manze. Three things ama four things ambazo hamjui. Kitu ya kwanza ni zenye wonders ambazo dunia mzima ambayo haijui mtu wangu ni the best place to see the rainbow is in Hawaii. Hawaii, unajua Hawaii ni wapi? Yaani base fit manze sana ya kucheki rainbow. Ukitaka kucheki rainbow in a good angle yenye mpaka ma scientist wenyewe wamediscover wakasema inafaa ni base fresh kabisa ni Hawaii. Alafu kitu ya pili nataka kuwagutua ni ati well can be used to map out the ocean floor. Yani unajua ocean floor ni venye unatulianga hivi kwa ocean, unaona venye ocean imejilaza tu fresh hapo hivyo. Tunasema well can be used to map the ocean floor. Hii ni kitu fresh sana manze, watu wangu mkijua. Yani nawagutua kitu kingine ya tatu hapo hivi ni new creatures zime have been found in the deep sea of volcanoes. Manze, new creatures kwa dunia huko chini manze, new creatures, new sea creatures, I mean new sea creatures have been found ndani ya wobbling manze huko hivyo, under the sea volcanoes manze. So unaulizaje kama new creatures zimefoundiwa na tunajua Adam ni alijenga all the animals nini, either zina live kwa maji ama kwa earth. Yeye ni alizijenga nini on the earth surface, yeye ni alijenga majina. So hizi zile zimetokea saa nani atazijenga majina? Ama na damu gani fulani atakaa mtu awazijenge majina? Jiulize kitu kama hiyo. Alafu kitu ya ingine tatu ni gani mtu wangu? Mount Kenya imeongezea height yake since the last day ilikuwa measured. Mount Kenya is bigger now than the last time it was measured. Wanasema maybe ni snow, hawajui ni nini, but inaongezea, inaweza kuwa hii wanafanya nini? Pia mimi sijui, lakini ma scientists wamesema hivyo. Alafu kitu kingine ni dentistry is the oldest professional in the world, yani dentistry is the most professional in the world. Another thing yenye nataka kuwagutua hapa hivi ni the hottest chili pepper in the world. Unaona the hottest chili pepper in the world is so hot it could kill you. Yani unajua hii chili inaitangwa dragon's breath, unaijuanga mtu wangu. Hii ni pilipili nyingine wagwan mbaya sana. Hiyo chili inaweza tuma ugenye. Yani utafiti umesema the chili pepper in the world is the hottest, it could kill you mtu wangu. Alafu kitu kingine ni France the world is the most well visited country followed by USA, alafu China hapo hivyo. Alafu so tunaambiwa France imeongoza na 80 million followers, 80 million visitors in one year. That was in 2015 and 2020. Coming next is USA with 79. Yani tunasema sana kwa umbali nimechana na mita moja, but France ndio the most country yenye iko na mavisitors kibao, yani wase wana explore France mbaya sana. Lakini tunaweza sema ni maybe World Cup ilituma ama nini nini, hatujui. Rada shava. So tukitoka hapo hivyo tunaingia segment nyingine hapo hivi ya kugutuana vitu 1 2 1 2 ambazo zimekuwa zikipitia mtandaoni manze. Alafu don't forget to follow me pale hivyo kwa mtandaoni @JobuMakeens hapo Instagram, JOBU MAKEENS hapo Facebook, ama JOBU wa Ngong hapo Facebook. Alafu YouTube pia unaangalia Jobu TV, Jobu TV hapo hivyo huwezi nikosa. Jobu TV hauwezi nikosa anytime any day, ama #JobuWangong.
#JobuWaNgong utapata ni channel yangu iko hapo, nothing more nothing less, unanifollow. Alafu Makeens 111 TV pia, we got our shows there pale hivyo, daily feeds, street feeds tunawapigia hapo hivyo daily, kinaga ubaga 1212, si ndio? Alafu TikTok pia msinisahau mzee, ni Jobu Makeens hapo hivyo TikTok, Makeens 111 TV. Alafu pia una shop with us hapo hivyo Jobusco Collections, Jobusco Collections ama Jobusco Collections ama Jobusco Classics. And right about now nataka kuwapitisha kitu ambao like wasi wengi wamekuwa wakisema maybe it can be, inaweza kuwa ni ukweli ama iwezi kuwa ni ukweli. It's a funny fact that yenye pia mimi nataka kuulizaje, ukiangalia hii situation venye inasemekana hapa hivi ama venye mimi naisema mimi mwenyewe, inaweza kuwa hivyo kweli? Inaweza kuwa hivyo kweli? Iko hivi eh? Iko hivi, iko hivi. Kwanza nipate wobbling kiasi hapo hivyo ndio niweze kuisema vi fine, very fine watu wangu. Mshi, a lady, when she give birth, nothing more left, just to prove that she's still rocking around. Wanasema when she gives birth, akipata mjunior mmoja hivi, akosee sana pata wa pili, there's nothing more left rather than to feel but kurock huku nje akionyesha. Okay, wacha nisome venye iko watu wangu, eh. That she's still rocking around by doing so, so that she can prove that she's still a sugar thing, yani still rocking by giving herself out. Unaisikia? And testing the waters if she's still viable by doing so. The body counts. Sa wanasema hapa hivi, mshi akipata mjunior akose sana apate mjunior wa pili. Yaani huyo mshi ni tuseme ameacha kuwa msichana kabisa, yaani ameacha kuwa mama. Alafu bado hujua ako na ile joto ya usichana manze. Ana try ku prove that yeye ni mshiki vipi, yani yeye ni nganya bado ameiva kiaje. Yani she's still rocking around, testing waters here and there in men. Akitry kuhanyahanya, akidishiwa huku, akidishiwa huku, akikuliwa kila mahali, akiprove that yeye bado ni nganya. Na akifanyanga hivyo unaweza inapita tu, anapata ako 35 years kidogo kidogo hivi, by the blink of an eye she's 40. Alafu unapata huyo msee, huyo mshi akifika 40, yes, sasa kitu ingine atabaki kusema atatafuta tu mwanaume anyway, yeye atataka kuwa anajali ule mwanaume ule type alikuwa anadeshanga yeye kama hajapata nganya ama akapata kama junior kamoja, alikuwa anasema nataka mwanaume kama huyu, and then tuseme ni kibahati mbaya ama kibahati mzuri alipata mjunior. Tunasema the man she wanted, eh? Isn't this the man she's getting now? You say at her 40 anataka tu any man that can satisfy, hata kuwa satisfy to be called that ako na mwanaume na mwanaume ambaye anaweza kaa na yeye kwa boma. Yani a lady, watch your youthness. Una watch your youthness. Maybe mimi naweza kuwa place si place fit ya ku advice, but naweza kuwa I can have the specific words to tell you that watch your youthness. Your youthness is very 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 calm. Manze, kwanza ukosea sana upate mjunior wa pili, mtu wangu. Wa kwanza ako best, lakini pia tuseme wa kwanza ako best. Ni vizuri kwanza unajipanga manze, wewe kama mshi manze. Si mimi nimesema ni paper work hapa hivi, imesema kweli. Imesema kwanza youthness, kwanza unajipanga fresh. Alafu after a while unajua venye utajiestablish. Si lazima uolewe ati your 20s ati ndio upate wa junior mapema. No. First know yourself and then get it all. Get it all, get it all at your and then make a move and all shall be well. Alafu bila kusahau ni ati you're the most important thing in your life. No matter who you are, no matter where you are, you're the most successful and the most important person in this world. Hakunanga msee mwingine important more than wewe. Wewe viewer wangu, wewe hapo hivyo mtaani, wewe viewer wangu pale hivyo unaniwatch, hakunanga msee mwingine hapo very important other than you.
So you better watch yourself, care for yourself manze. Alafu usikuwe na jealousy kibao manze. Take it slowly for yourself. Take it easy, cool it easy. It's on you. The ball is on you, man. Take it easy manze. Usirush na vitu za dunia, wacha vitu za dunia zirush zenyewe. Alafu penye huko manze, you will catch up with the rest. Thank you for the day, thank you for the updates manze. It's your boy hapa hivi Jobu Mkeens Show. Na nitakuwa na take through each and every episode, each and every day, each and every time ukitaka niwapeleke through the show. Alafu hapo kwa comment section unataka una nego kitu unataka niwabongeshe next manze. Thank you for the day. Have a blessed day before you. Have a blessed day ahead of you. Thank you for the day. Remember that God loves you and loves you more than you love yourself. And there's nothing greater in this world more than you. Yo, thank you for the day. Thank you for everything. Thank you, my people. See you soon, Saturday. Kwaheri.